Msikilizaji wa channel ya Mambo TV, tuko na simulizi ya msichana anaitwa Emma akituhadithia mkasa wa nini kilichotokea baada ya kufunga ndoa katika siku ya harusi yake. Ina maana baba mkwe haungwi mkono yale walionifanyia, lakini mbona hotelini alitaka kunibaka? Hii ina maana gani? Nilijiuliza. Sikiliza wewe, haijalishi ulikuwepo au haukuwepo, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba uondoke haraka, aliongea baba. Alimsogelea baba mkwe na kumkuda shati. Alimvuta mpaka nje na kumsukuma. Aliingia ndani na kubamiza mlango. Alimfuata tena mama na kutaka kumpiga. Niliingilia kati kumzuia. Hapana Emma, bila kipigo mamako hawezi kutuambia ukweli. Nataka niambie kwa nini alikukataza kulala na mumeo. Kitu gani kimempelekea kufanya hivyo? Kama yeye alikwambia hivyo na mama mkwe wako alikwambia, maana yake chanzo cha yote anakijua. Ni lazima atuambie. Ni kweli, lakini kumpiga sio dawa. Huu ni ukatili wa wanawake. Ukimpiga unakuwa hauna tofauti na wale wanaotaka kuninyanyasa kingono, nilimwambia. Hivi unadhani napenda kumpiga mamako? Kila ninapomrushia ngumi moyo wangu unaumia, lakini nitafanyaje wakati hanielewi? Ameharibu maisha yangu na sasa anataka kuharibu maisha yako. Maneno haya yalimtoka kwa uchungu sana. Nilimwonea huruma. Nilimsogelea na kumkumbatia baba yangu. Mama yako ameniumiza kwa mengi. Unaongea hayo ili uonekane mzuri na mimi nionekane mbaya. Sio sawa mume wangu. Unachofanya sio sawa, aliongea mama. Ah, sio sawa? Hivi mimi na wewe nani anayofanya sio sawa? Hivi unakumbuka ilibidi niwe na watoto wangapi saizi? Emma, hivi unajua ilibidi uwe na wadogo zako? Aliniuliza baba. Umefika hadi huko? Ndiyo, acha nifike. Kwani nini? Acha nimwambie kila kitu ili ajue mimi na wewe nani mbaya. Naona wote mnakosea sasa. Hampaswi kunieleza masuala yenu binafsi. Mimi ni mtoto wenu. Sipaswi kuyajua masuala yenu ya ndani. Lakini inauma Emma, inauma sana, aliongea baba. Najua baba, nilimjibu. Nilimsogea na kumkumbatia kwa nguvu. Siku zilikatika, niliendelea kukaa kwa wazazi wangu. Maisha ndani ya nyumba hayakuwa na amani. Baba na mama walikuwa wanagombana kila siku. Baba alikuwa akimlazimisha mama aongee sababu ya kunizuia kufanya mapenzi na marehemu mume wangu. Mama alikataa kuongea. Tuliishi kwa malumbano sana. Siku moja nikiwa nyumbani, shangazi alifika. Baada ya chakula na mazungumzo mengi, aliniambia na swala muhimu anataka tuongee. Aliniomba niende nyumbani kwake siku ya pili yake ili tuweze kuongea. Kwa nini usiongelee hapa hapa shangazi? Hapana, naomba uje nyumbani ili tuweze kuongea. Sawa basi, kesho asubuhi nitafika. Naomba usikose, ni swala muhimu sana, alisisitiza shangazi. Siku ya pili yake asubuhi na mapema niliondoka kuelekea kwa shangazi. Nilienda kwa sababu ni mbali. Sababu ya kwanza nilitaka nikamsikiliza wito wake. Sababu ya pili nilitaka nikamdodose kuhusu ubaya ambao mama alimtendea baba. Niliamini huenda akawa anajua, maana yeye shangazi na ndugu wengine upande wa baba walikuwa hawampendi mama. Nilitaka kujua sababu. Nikiwa njiani alikutana na wale vijana niliowaambia waangushe jeneza wakati wa msiba wa Hansi. Waliponiona walinifuata. Shem, vipi? Safi, habari zenu? Sisi wazima, ila kuna kitu kinatusumbua sana. Siku zote hizi tulikuwa tunakutafuta ili tuweze kuzungumza, aliniambia mmoja wao. Kitu gani hicho? Ni kuhusu marehemu mumeo. Unajua mpaka sasa mimi na huyu mwenzangu hatuamini kabisa kama lile jeneza lilikuwa na mwili wa Hansi. Kuhusu hilo naomba tuachane nalo, limeshapita. Hakuna haja ya kuendelea kuumiza vichwa bila sababu. Maana hata kama ni kweli halikuwa ni mwili wa marehemu, kwa sasa hakuna la kufanya. Hapana Shemu, usiseme hivyo. Kama mawazo yetu ni kweli, basi maisha yako yatakuwa na matatizo sana. Kamwe hautakuja kupata amani. Ni vizuri tukathibitisha na kujua tunafanyaje kukusaidia, waliniambia. Maneno yao kiasi fulani yaliniingia akilini. Inawezekana ni kweli hakukuwa na mwili wake. Kwanza vitu nilivyoviona baada ya yule kijana kulifunua havikuwa mwili. Pili, mtu aliyetoka kwenye jeneza na kutaka kufanya mapenzi na mimi sio Hansi. Hii inamaanisha ni kweli Hansi hakuzikwa kwenye lile jeneza. Lakini kama ni kweli hakuzikwa, yupo wapi sasa hivi? Mwili wake uko wapi? Nilijiuliza moyoni.
Kwa hiyo dada, tunafanyaje? Waliniuliza. Mtu pekee anaweza kututhibitishia ndani ya jeneza kuliwekwa nini ni mtu wa mochwari. Ni kweli mochwari kulikuwa na utata sana. Unakumbuka nilikwambia hatukuruhusiwa kuingia wala kuona mwili tulivyokuwa tunaenda kuchukua? Yaani ndani aliingia baba mkwe wako na yule jamaa wa mochwari. Tena alikuwa peke yake, hakukuwa na wafanyakazi wengine. Basi kama ni hivyo, naombeni namba zenu za simu, nikitoka kwa shangazi nitawatafuta ili kwa pamoja twende mochwari. Tulibadilishana namba na kuagana, kila mmoja alienda njia yake. Nusu saa mbele nilifika nyumbani kwa shangazi. Nilimkuta akiwa kakaa nje akinisubiri. Ilibaki kidogo tu nikupigie, aliniambia. Inaonekana kuna jambo kubwa sana. Tuliingia ndani, tutaka kukaa barazani. Shangazi alinizuia. Aliniambia nimfuate chumbani kwake. Nyumba nzima ilikuwa kimya. Mbona nyumba ipo kimya sana? Mjomba na binamu zangu wako wapi? Nilimuuliza. Wote nimewaondoa kwa ajili yako. Jambo lako ni kubwa sana, linahitaji utulivu, aliniambia. Kauli yake ilianza kunipa hofu. Nilianza kujiuliza huo ukubwa wa jambo hadi kuwafukuza watoto wake na mjomba ni upi. Tukiwa tunakaribia chumba cha mwisho, alinishika bega na kunigeukia. Naomba usinifikirie vibaya Ema. Mimi ni mjumbe tu, nimekuita lakini sina lolote la kukwambia. Mtu mwenye shida ya kuongea na wewe yupo ndani. Naomba ingia kamsikilize, aliongea shangazi. Sikuelewi shangazi, unamaanisha nini? Usichoelewa ni nini? Hebu ingia humu ndani, mtu utakayekutana naye naomba umsikilize kwa umakini, ana jambo kubwa na wewe. Shauku ya kumjua mtu mwenyewe na kusikiliza jambo lake iliniingia. Niliusukuma mlango na kuingia ndani. Ile naingia tu, macho yangu yalikutana na yule mtu. Pale nilimkumbuka, alikuwa ni yule mtu aliyetoka kwenye jeneza la Hansi na kutaka kunibaka. Oh, nilistaajabu. Nilirudi nyuma kwa uoga. Tafadhali usiogope, sijafika kwa ubaya. Ningekuwa na lengo baya wala nisingefika hapa. Nipo hapa kwa ajili ya amani, aliniambia. Ni kweli hapa hawezi kunifanya lolote, niliwaza. Nimekuja tuongee, sitaki ugomvi na wewe, sitaki unichukie, sitaki unifikirie vibaya, aliongea. Hofu nilikuwa nayo ilianza kupungua. Lakini ilikuwaje akatoka kwenye jeneza? Huyu ni mtu kweli? Nilijiuliza. Hofu mpya ilianza kuniingia. Nikana kwamba alijua ninachowaza. Kuhusu mimi kutoka kwenye jeneza, ondoa mashaka. Mimi ni binadamu kama wewe. Jina langu ni Martini. Ndani ya lile jeneza niliwekwa tu, sio kwamba nilikufa, aliniambia. Lakini lile ni jeneza la Hansi? Nilimuuliza. Hapana, lile sio jeneza la Hansi. Ni jeneza lile linalofanana na lile la Hansi. Niliwekwa kwa sababu ya mila zao. Kama walivyokuambia, walinitaka kwa niaba ya Hansi nitoe usichana wako. Kwa niaba ya Hansi? Kwa hiyo wewe ni ndugu yake Hansi? Kuhusu hilo naweza kusema ndio, lakini pia naweza kusema hapana. Mimi ni ndugu yake, lakini pia sio ndugu yake. Mbona niambia mafumbo? Niambie nijue wewe ni ndugu yake au la. Utajua muda ukifika. Kwa sasa naomba tuongee lililonileta hapa. Nimekuja kukuomba samahani. Naomba samahani kwa yale yote yaliyotokea. Unajua mimi sikupenda kile kitu walichokuwa wanakufanyia. Sema sikuwa na jinsi. Walinipaka madawa nikawa siwezi kukataa. Unaomba samahani kwa kuwa haukufanikiwa au? Hapana, siombi kwa kuwa sikufanikiwa. Naomba samahani kwa kuwa tendo nililotaka kufanya sio zuri. Halafu kama haujui, mimi ndiye nilikusaidia. Wale vijana waliokuja kukuokoa niliwatuma mimi. Kama kweli unajutia kosa lako, acha kuwa muongo. Kuhusu kuwatuma wale watu sio kweli. Sio kweli kabisa, nilimwambia. Sasa unadhani nani aliwatuma? Simjui nani, ila nina uhakika sio wewe. Sawa, wewe amini au usiamini, lakini ukweli unabaki pale pale. Mimi ndiye nilikusaidia. Nilikaa kimya nikimtazama bila kuongea lolote. Kwa hiyo umenisamea? Sina sababu ya kuwa na kinyongo na wewe. Kama kweli unajutia toka moyoni, nimekusamehe kwa moyo mweupe kabisa. Lakini pamoja na kukusamehe, nilitaka uniambie ukweli. Kwa nini wazazi wa Hansi walitaka kunifanyia vile? Hiyo ni simulizi ndefu, naomba tuongee siku nyingine. Saizi naondoka mara moja. Kuna sehemu muhimu nawahi, aliniambia. Hakukaa, alisimama na kuondoka. Alipotoka tu nami nilimfuata kwa nyuma barazani. Alikutana na shangazi. Aliingia mkononi mfukoni na kutoa kitita cha fedha. Alihesabu noti kadhaa na kumkabidhi shangazi. Kwa nini atoe hela? Yaani shangazi kuniita hapa ndio apewe hela?
Nilijiuliza, yule mbaba aliondoka, alituacha mimi na shangazi. Nilijaribu kumdadisi shangazi anieleze vizuri kuhusu yule mtu, alikataa. Niliamua kuaga na kuondoka. Niliondoka bila hata kumuuliza shangazi kuhusu ubaya wa mama kwa baba. Nikiwa nashuka ngazi kuondoka, mbele yangu alitokea baba mkwe. Emma, wazazi wako walichonifanyia sio kitu kizuri. Mimi sikufanyia ubaya wowote. Kwanza mimi ndio niliyokusaidia. Mimi ndio niliyotuma watu wakakuokoa ili usibakwe na kupoteza usichana wako, aliniambia baba mkwe. Na hiyo ndio ilikuwa sehemu ya 7 ya stori yetu ya binti anaitwa Emma akitusimulia nini ambacho kilimkuta baada ya usiku wa ndoa yake.